Uchungu wa kupoteza makazi ndio hali inayokabili maelfu ya watu katika maeneo mbalimbali nchini, huku wakijaribu kuokoa kilichobaki baada ya makao yao kuharibiwa na mafuriko.
Tulipanda shamba tukapalilia, lakini imepelekwa yote, imebebwa yote na maji, so hatuna tena tegemeo.
Hali si tofauti katika maeneo ya miji, ukiwemo mji mkuu Nairobi ambapo kumefurika.
And I've not been able to go to work
Sikwenda kazini kwa sababu singeweza kutoka nyumbani. Nje tu ya mlango kulijaa maji taka na singeweza kutoka na viatu.
that I can't go out with my shoes.
Zaidi ya watu 15 wameripotiwa kufa huku maelfu ya familia zikiathirika. Mito kadhaa imeripotiwa kuvunja kingo kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha. Huu ni mto wa Stony Athi katika kaunti ya Machakos, na juzi tu ilivunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa yaliyoathiri makazi yaliyo karibu. Wenyeji takriban 50 walilazimika kuhama. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema zaidi ya watu 200,000 wamehama makwao katika kipindi cha wiki 3 zilizopita, huku kaunti 25 kati ya 47 zikiathirika. Maafa yameripotiwa katika kaunti 13. Katika baadhi ya maeneo vyoo vimebebwa na maji, huku maji taka yakichanganyika na mafuriko yanayosambaa katika maeneo ya makazi.
But there's also the line ministries, and these line ministries like the Interior Ministry, Devolution, we coordinate very closely.
Venant Ndigila ni mkuu wa huduma za dharura wa shirika hilo. Anasema kuna hatari ya magonjwa kuibuka.
Kuna hatari ya magonjwa kadha wa kadha kwa sababu yale maji yamesambaa. Tumeona kipindupindu, hiyo ni mojawapo. Tumeona dengue fever, alafu pia malaria.
Baadhi ya barabara zimeathiriwa vibaya na kulemaza uchukuzi, huku wasafiri wakilazimika kusubiri kwa muda mrefu na baadhi kukatiza safari. Mvua kubwa pia imesababisha ongezeko la maji katika mabawa yanayotumika kuzalisha umeme na kuna tishio la baadhi kupasua kingo na kusababisha mafuriko zaidi. Wakazi wa maeneo ya karibu na mito wameonywa na kutakiwa kuhamia maeneo salama. Idara ya utabiri wa hewa inasema mvua itaendelea kunyesha hadi mwezi Juni. Masi Juma, BBC.